Minhu, na miongoni mwa uchawi asarfu, ni uchawi wa kugeuza, walatfu, na uchawi wa kuunganisha. Na tafsiri nzuri ambayo ameitoa Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi, anasema asarfu amalun sihriyun yuqsad minhu taghyiru al-insani amma yahwahu. Hapa nichanganya, asarfu ndio uchawi ambao ni wa kugeuza, kwa maana ni amali ya kichawi ambayo panakusudiwa taghyiru linsani, kumgeuza mwanadamu amma yahwahu, kuyaacha yale ambayo anayapenda, sio anayachukia. Kasarfi rajuli an mahabbati zawjatihi ila bughdhiha, kama vile kumgeuza mtu kutoka kwenye kumpenda mke wake mpaka kumchukia. Kwa sarfu ni uchawi wa kugeuza kiasi ambacho uchawi huu unamgeuza mtu kuyaacha yale ambayo anayapenda. Am al-atfu, uchawi wa kuunganisha, wanasema ni amalun sihriyun, ni amali ya kichawi, yuksadu minhu targhibu al-insani fima la yahwahu, ni kumpendezesha mwanadamu katika yale ambayo hayatamani wala hayapendi. Lakini inakuwaje? Bituruqin shaytaniyatin, kwa njia za kishaitani. Kwa hiyo asarfu, kwa maana mtu anageuzwa anayaacha yale ambayo alikuwa akiyapenda, lakini al-atfu, mtu anageuza anapendezeshewa yale ambayo alikuwa akiyachukia. Ikawa alikuwa akichukia kitu, basi baadaye akawa anakipenda, hiyo ni al-atfu. Lakini ikiwa mtu anakipenda au na mtu akawa anakichukia, anakiacha kile ambacho anakipenda, kwa anapenda kitu akawa anakiacha mpaka anakuja anakichukia, hiyo ni asarf. Ama al-atfu ni ikawa mtu sasa anakipenda kile ambacho alikuwa mwanzo hakipendi. Kwa miongoni mwa uchawi ni asarfu wal-atfu. Faman fa'alahu, yoyote mwenye kuufanya uchawi huo, au radhiya bihi, au akauridhia uchawi huo, kafara, amekufuru. Kwa hiyo kitenguzi cha saba miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu ni as-sihru. Wa minhu, na miongoni mwa huo uchawi as-sarfu, ni uchawi wa kugeuza, ikawa mwanadamu anageuzwa kuyaacha yale ambayo anayapenda. Lakini al-atfu, ikawa mwanadamu yeye anageuzwa kuyapenda yale ambayo alikuwa anayachukia. Kwa hiyo atakayefanya uchawi huo au akauridhia, basi amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nuskha yenu imeanza vipi? Au wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah
وما يعلمان من أحد.
wama yuallimani. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, wama yuallimani min ahadin, na wala hawamfunzi yoyote, hata yaqula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika mambo yalivyo sisi ni mtihani, basi usikufuru. Aw almalakani kana la yuallimani min ahadin hatta yaqula lahu innama nahnu fitnatun fala takfur. Hawa malaika wawili ambao ni mtihani walikuwa wao wama yuallimani min ahadin, na wala hawamfunzi yoyote, hata yaqula, mpaka umwambie mtu huyo, innama nahnu fitnatun fala takfur, mambo yalivyo sisi ni mtihani, basi usikufuru.